Ukiingia katika mtandao wa YouTube ukaandika Msodoki Young Killer, utakutana na latest song kabisa pale juu kwenye akaunti au official account ya Young Killer kwenye mtandao wa YouTube. Inaitwa Sinaga Swaga Session 7. Of course hii ngoma nimepata time ya kuisikiliza, ina almost kama dakika 5 hivi na sekunde 50, na ni namna gani amejaribu kuelezea mambo mbalimbali. So baada ya kutoa hii ngoma inaonekana kama kuna baadhi ya vitu anataka aviibue Young Killer mwenyewe Msodoki kutoka Rock City Mwanza, si ndio? So speaking of vitu ambavyo vimezungumziwa kule ndani, ndio vitu ambavyo pia vimenifanya nisogee hapa kwa ajili ya tuweze kuizungumzia hii ngoma, lakini pia ndio vitu ambavyo mashabiki wengi wa Young Killer wamebaki kama mdomo wazi, kwa sababu Young Killer huu wimbo mara nyingi ametumia misamiati fulani hivi, maneno fulani hivi kuntu ambayo ameweka kwenye boksi, si kuweka wazi kwamba huyu na mchana, huyu nafanyeje. And mantiki ya huu wimbo nadhani ni namna fulani hivi ameweza kudeliver vitu mbalimbali ambavyo of course wengi walitamani avizungumzie, lakini hakuvizungumzia kwa wakati huo ambao pia vitu hivyo vilikuwa vina trendi au vipo on trending. So right now kupitia Sinaga Swaga Session 7 ya Msodoki ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na vyote ambavyo mashabiki wengi walitamania. Kikubwa ambacho amekizungumzia pia ni kuhusiana na Khaligraph Jones kutoka Plus 254 hapa ndugu zetu tu wa Kenya, umeona? Akazungumzia hii, unajua imepita kidogo miezi kadhaa tangu Khaligraph Jones aseme IDC au adisi mziki wa Bongo, nazungumzia Bongo Flava kwa ujumla, na hata alivyotoa diss track yake kuja Tanzania ameweza kuzungumzia kinamna yake. Hata kwa Young Killer pia alizungumzia Khaligraph Jones na akasema Young Killer bwana, mziki anaoimba sasa hivi Khaligraph haukubali kabisa. So kupitia hii hapa Sinaga Swaga Session 7 Young Killer ametolea ufafanuzi na kusema watu walitamani sana huyo Mkenya aongelewe, lakini pia yeye Young Killer anasema hata huyo Mkenya ambao pia wengi walitamania azungumze tayari ameshajua switch yake pa kumuwasha ni wapi, kwa sababu Khaligraph anawashwa, so kuna mahali tayari switch ameshagundua na akazungumzia hivyo. Lakini kwa upande wa issue nyingine ambayo ni kubwa of course ni kuhusiana na kitu ambacho pia amepita nacho humo kwenye hizi dakika 5 na sekunde 50 na sekunde 50 of course, si ndio, kwenye Sinaga Swaga Session 7. Lakini hiki alichokizungumzia wengi ndio wamekuja wakadoubt. Ni kama vile amewadisi Rostam, nazungumzia Roma Mkatoliki pamoja na Stamina Sholobwenzo, umeona? So huku ndani amezungumzia kuhusiana na Roma, ilitakiwa afanye ngoma fulani hivi na Young Killer Msodoki, lakini issue kubwa ikaja masuala ya utimu ya Yanga na Simba ikapelekea mpaka wawili hawa wakaacha kufanya ngoma, kwa sababu tunafahamu Mkatoliki ni Simba, Msodoki pia ni Yanga, umeona? So hiyo Simba Yanga ukafanya ngoma isifanyike, na baada ya hapo ile ngoma ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike Roma akaichukua akaipeleka kwa Stamina, wakiingia studio akaitikisa, na hapo walikuwa bado wanaitwa Rostam wote, Roma Mkatoliki pamoja na Stamina. So wakaingia studio wakatengeneza hivyo, na hiyo ni idea ambayo pia Young Killer Msodoki ilitakia aitoe nayo na Roma Mkatoliki, na baada ya hapo kuibiwa na nini, wimbo ukatoka, Rostam wakapiga kama milioni 100 hivi, alafu wakachimba mbele na haikuwa hivyo. So Young Killer pia ametolea ufafanuzi kuhusiana na hiyo idea ya huo wimbo. So hatujafahamu mpaka sasa hivi ni wimbo gani, ila wewe hata mtazamaji na mfuatiliaji wa burudani hapa Kiswahili TV, mimi nadhani, hebu niambie, unadhani itakuwa ni wimbo gani ambao pia ni idea ya Msodoki ambao Rostam pia kupitia Roma Mkatoliki aliiba kutoka kwa Msodoki na akaipeleka kule wakatisha, afu akapiga zaidi ya hizo milioni 100 ambao pia kwenye hii hapa Sinaga Swaga Session 7 Young Killer ameweza kuitolea ufafanuzi, si ndio? Dondoka comment yako hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning himself, Geita Finest kabisa mwenyewe. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa na burudani zote ambazo zinaendelea around the world, si ndio?